Toa hoja mie nasema I'm all here. Vilevile nasema mie ni wenu, nitumieni. Well, nitumieni vizuri. Maneno haya nimeyachukua kwake Jackson Mudo. Bujiku Jackson Mudo alipata kuniandikia akasema, mie ni wenu, nitumieni. Narejea maneno yale, nasema mie ni wenu, nitumieni. Na kwa kete hii uwezo wa kuanzisha, kukuza na kuendeleza na kuhitimisha masaibu yenu mmoja mmoja, familia, taasisi na kama jamii, na kuya transform majanga haya, na badala ya majanga mkaleta neema, mkapata neema. Uwezo huo sasa kwa kete hii, sasa kwa mjadala huu, uwezo huo uko jirani yenu, mikononi mwenu wenyewe. Mie sina shaka hata kidogo. Lakini ikiwa mtaamua kupotezea mapendekezo yangu, jitenga na mjadala huu, mapendekezo na hoja nilizokupani, yes, nitaumia. I'll be so, so sad, but there is nothing I can do about it. Sema siwezi kufanya lolote, maana mko adults. Mko adults, watu wazima, lakini vile vile ni watu huru. Ndio, ni watu huru. Na kama jamii, kumbuka tuko huru tangu 61. Na in fact, kama jamii nchi yetu iliruhusiwa kupiga fegi na kula vyombo tangu mwaka 1979. Tangu 79 tuliruhusiwa kupiga fegi na kula vyombo, kupiga mtungi. Kugida. Nasema Sheikh Pozi anasema kugida. Kwa hiyo tangu 79 tulikuwa na uhuru kama jamii, kupiga fegi na kula vyombo. TBL mpo Serengeti, Carlsberg. I mean kama jamii mwaka 79 Tanzania tulifikisha miaka 79, miaka 18. Tangu 79 tulifikia miaka 18, umri wa kufanya maamuzi yetu wenyewe. Yumkini tuliaminika kuwa sasa tunaweza kufanya maamuzi sahihi. Likewise, na kubwa zaidi, mimi na wewe tuna uwezo wa kubadili dhamiri zetu, fikra zetu, mindset zetu na hivyo viwango vyetu, hivyo kuamua upya ndoto zetu na hali zetu. Lakini nasema ukiamua kunipotezea, potezea mtoa hoja na hasa mapendekezo yake aliyokupani, yes, nitaumia sana kwa ajili yenu. Maana mjadala huu, this mjadala has been prepared with you in mind. Okay? This mjadala has been prepared with you in mind. You, wewe, pamoja na wote unaotakia mema, mwanao, familia yako, mwenza wako, taasisi yako na jamii yako. Mjadala huu umeandaliwa kudisseminate na kupanda mbegu ya upendo. Kumbuka nimesema katika segment ya kwanza kabisa ya Forward, kuleta umoja, matumaini, mafanikio na faraja kwa wote, hasa watakaokuwa tayari kunifuata, kusikiza na kunifuata. Rejea Forward segment ya kwanza na kisha rejea yes, vile vile katika dibaji segment zilizotangulia segment hii, yani segment ya kwanza hadi ya 4 katika hitimisho. So yes, nasema mkinipuuza, I'll be so so sad, but there is nothing I can do about it. Maana ninyi mko adults na vile vile mko huru kufanya maamuzi yenu. Well, I mean kama jamii, mwaka 79 tulikuwa huru, tulikuwa na uhuru baada ya uhuru kama jamii mwaka 61, lakini hatimaye mwaka 79 tulipata uhuru wa kufanya maamuzi yetu wenyewe. Na yumkini maamuzi sahihi. Lakini kumbuka, sikutaka kusema zaidi, maana ninaamini watu huru, adults, watu wenye uamuzi wa kufanya, wenye uhuru wa kufanya maamuzi sahihi, sikuwa na nguvu zaidi ya kuwaingilia. Kuwaingilia kimaamuzi, si zaidi. Lakini kumbuka, nasema, nasisitiza, sikutaka kusema zaidi ya haya, maana naamini nyinyi adults tangu mwaka 79, tangu 61 tuko huru, na 79 tulikuwa na uhuru wa kupiga fegi na kula vyombo. Ni watu wazima hawa, naamini kabisa kufanya maamuzi sahihi, lakini kwa maana hiyo sikutaka kwenda mbali zaidi ya hapo.
Yani sikutaka kujimwambafai kuwa push zaidi ya hapo kwa picha mbili ya ugombezi wa simu na picha ya Marconi. Sikutaka kujimwambafai zaidi ya pale, lakini hili moja nalazimika kusema kwa sababu yenu, na yumkini hasa kwa sababu ya wanenu na watoto wa watoto wenu, watoto wetu mamilioni, maelfu ya mamilioni watoto ambao hawajazaliwa bado. Kwa sababu yao nalazimika kusema, maana tukipoteza fursa hii, wao ndio waathirika wakubwa sana. Watoto wenu, watoto wetu, pamoja na maelfu ya mamilioni watoto ambao hawajazaliwa bado. Kwa sababu yao hawa nalazimika kusema hili. So brace yourself, jifungeni vibwebwe, chukua hii and write it down. Lazima kusema hii. So excuse you, tasema kwa kuwa nadhani yumkini mko wired kunipotezea. Mko wired kunipotezea na kujitenga na mjadala huu. Sasa si mjadala wa kimazoea. Tasema huyu nani mkara? So sawa na simu bungeni, sawa na alivyomfunga Marconi, tahadhari, never say never. So mwisho, kwa maneno ya Rais Museveni, kwa hasa viongozi wa Afrika na Waafrika waliolishwa matango pori kwa kupitia hii tathmini iliyofanya miaka 100 ya uelimishaji shuleni, mashuleni na madhabahuni, matango pori haya tuliolishwa, Rais Museveni akazungumza na viongozi wa Afrika na Afrika kwa ujumla, akiwahutubia kuungana na kutumia our Commonwealth, mambo mazuri yanayotuunganisha badala ya kututenganisha kwa mipaka ya wakoloni. Mwalimu alipata kuongelea hiyo mipaka ya wakoloni kuliko uasili wetu, mambo yanayotuunganisha, mfano lugha, makabila pande zote mbili za mipaka, mbari, koo, historia, lugha, wajihi, tamaduni, ardhi ile ile na aghalabu ardhi inayo overlap mipaka ya wakoloni. Mambo yanayotuunganisha, our strengths, weaknesses, opportunities, nguvu tulizokuwa nazo, mema makubwa tuliokuwa nayo, mapungufu yetu, fursa zetu, hatari zilizo mbele yetu kwa pamoja. Our commonwealth, our common opportunities, weaknesses, strengths and opportunities, yani nguvu zetu, mapungufu yetu hasa ya kihistoria, lakini hasa ndoto na matumaini yetu wote ya kweli. Maana hili tuunganisha wote, wote tuna ndoto za kuwa na mafanikio, si wenyewe na wanetu na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kwa hii Commonwealth, kwa matamanio yanayotuunganisha wote, eh? Yes, matamanio yetu ya kweli, ya kweli. Maana mkini sasa hivi vipaumbele vyetu sio sahihi na hatuna matamanio ya kweli. Kwa mfano, sema matamanio ya kweli, Commonwealth inataka kutuunganisha na ndoto za kweli kwenda mbali zaidi, sio hii matamanio yasiyokuwa ya kweli. Kwa mfano, utasikia wengine wanasema mimi nataka kulewa, kulewa, mimi nataka kulewa, kulewa, kisha lewa ni mwage radhi. Hapana, sio hiyo. Nasemea matamanio nayozungumzia mie, matamanio ya kweli, matamanio ya kimungu Mungu, matamanio yanayokuendana na Genesis aya ya kwanza chapter 1 verse 26 mpaka 28, na vile vile the first book of Samuel chapter 9 verse 17. Matamanio ya kweli kwetu wenyewe na kwa wanetu. Nazungumzia ndoto, uhuru hasa wa kifikra, umoja, amani, maendeleo, familia, fursa na hatari zilizo mbele yetu. Hii ndio Commonwealth inayozungumzia, ndio mambo mema yanayotuunganisha ambayo ndo nasisitiza kwa sababu ya hayo tuyafuate. Ndio hapo Rais Museveni akasema yako mambo yanayotuunganisha haya, matamanio mema, asili yetu, wache mpaka ya wazungu. Ndio akasema, which is my message. And so nami nakiri na nakariri kwa maneno ya Rais Museveni, nasema to not use this infrastructure that God gave us, a gold coin in our hands, is it not stupidity? Huh? Excuse you. Tarejea sehemu hiyo.
Rais Museveni akasema kuhusu Commonwealth, mambo yanayotuunganisha. Akasema, to not use this infrastructure, the infrastructure that God gave us, a gold coin in our hands. Is this not stupidity? Excuse you. Maneno hayo sio ya kwangu, alisema Rais Museveni, lakini amehitimisha maneno magumu kidogo. So asante kwake Gopi Mundkul kutoka Mumbai. Haikawaka zamani kidogo. Na namaste kwako Gopi Mundkul ulipo. Gopi Mundkul, namaste. Kwa maneno ya Gopi Mundkul, yes, wake mwanzoni, nasema tumekalia mgodi wa dhahabu. Huh? We are sitting on a gold mine. Na japo kwangu ni muhali, lakini ninyi mna uhuru wa kutotumia mgodi huu au kumwachia John Williamson. Yes, ni haki yenu na mna uhuru wa kumkataa mtoa hoja au hata kumpotezea na kushred mawazo yake na kuyatupilia mbali mapendekezo yake. Ndio, mna uhuru huo tangu 61, maana nchi yetu tangu 61, tangu 79 kama jamii tulikuwa na uhuru wa kupiga kura, kwa maana kijamii tunaweza kufanya maamuzi sahihi. Ni kwa sababu hiyo, japo kwangu ni muhali, kwenu ninyi hasa wenye maamuzi, wenye dhamana na hatma za wanetu na jamii nzima mikononi mwenu, within the hollows of your hands, nasema mna uhuru wa kutumia au kutokutumia mgodi huu aloweka Mungu kati yenu. So go ahead, nipuuzeni, lakini tambuani kuna consequences. Yako madhara yake. Mwisho, mnapokwenda kufanya maamuzi, mnapojisikia kushawishika kuandika maamuzi yenu, kuendelea na maamuzi yale yale, fikra zile zile, mitaala ile ile, tamaduni zile zile, mistari ile ile, watu wale wale, mnapofikiria au mnapoamua kwenda kuandika maamuzi hayo jumla na rejareja kuhusu mie na mapendekezo nayokuletea na kuandika mapendekezo yenu au kuyasisitiza katika kuandika katika mawe, kukataa mapendekezo yangu moja kwa moja, nasema zingatiani hili moja. Hii ikiwa ni tahadhari ya mwisho. Nasema tambuani kuwa si mtoa hoja mie. Wala si watoto wenu peke yao. Bali pia kumbukani Mungu anawaona. Huo ndio mwisho wa dibaji, preface au mazungumzo ya awali kati ya mtoa hoja mie na wewe mtazamaji, msikilizaji, moja moja na jumla kama familia, taasisi, jamii na human race kokote duniani through time and space. Usiondoke, maana sasa tunakwenda kuanza mjadala pase, tukianzia na sehemu ambayo si ya kukosa, yaani picha sita yumkini zitakazokuonesha aina, nature na kiasi, scale au magnitude au ujazo au gravity ya inspiration ya mtoa hoja na impact, potential impact yake kwa mapendekezo yake kwako moja moja na jamii mzima. Excuse you. Nasema usiondoke, maana sasa kidumbwedumbwe ndio kwanza kinaanza. So stay put. Asante kwa kusikiliza. Mimi ni well, sijajitambulisha bado. So mjadala huu uite, kumbuka, Taya la Dini au leo unaweza pia kuita Machimbo ya Mfalme Suleimani. Lakini vile vile mie sijajitambulisha, unaweza kuniita mchawi kutoka Afrika, sauti ya mtolee kutoka jangwani, yes, aka Piga Msumari wa Piper of America. Asante kwa kusikiza. Siondoke, maana sasa kidumbwedumbwe ndio kinaanza kuanzia segment ya kwanza, part 1 ya mjadala pase. Haya alikuwa ni mazungumzo.